Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Mwanafunzi wangu na kuomba sana, leo nimekuja katika somo ambalo jinsi ya kumuita jini ambaye anaitwa Zubea. Jini huyu, kiumbe huyu ana majina mengi, lakini jina hili ni maarufu na ni jina la siri sana miongoni mwa siri kubwa. Mwanafunzi wangu, ni kuombe kitu, kumbuka babu yako nimefungua grupu jipya ama YouTube channel mpya ambayo inayoitwa Babu Bidabida namba 2 ya Tarakimu Online TV. Na linki nimekuwekea kwenye description yangu, gusa kwenye YouTube channel yangu mpya hapo utaenda. Lakini pia nimekuwekea kwenye comment section chini kabisa, nimekuwekea link ya YouTube channel yangu mpya. Tafadhali sana na kuomba sana, nenda huko ukasubscribe, ukalike na kucomment pia kama bado hujafanya vitu vyote hivyo hata kwa kimoja. Na kuomba sana mwanafunzi wangu, na niko radhi na wewe ili uweze kuungana na mimi ili uweze kupata masomo yangu kila leo nitakavyokuwa na. Kiumbe wetu anaitwa Zubea. Kiumbe huyu ama jini huyu ni jini wa mali na utajiri. Jini huyu ana utawala mkubwa sana wa majini zaidi ya watatu, na wanapendelea sana majini hawa kuvaa nguo nyeupe na nguo za kijani. Jini huyu yeye ndiyo mfalme wa majini wote katika mwezi. Yaani ukiuona utawala wa mwezi basi Zubea ndiyo mtawala sahihi. Zubea, yani Zubea. Kiumbe huyu bwana ana sura ya kutisha na sura mbaya kufuru madad. Lakini kiumbe huyu ama jini huyu mwenye busara kubwa na hikma. Kiumbe huyu ama jini huyu ni mwenye busara kubwa na hikma aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Viumbe hawa ni wa Mwenyezi Mungu na wewe ni wa Mwenyezi Mungu, kwake tutarejea insha Allah. Kiumbe huyu ana kazi nyingi, hususan kwa wewe mwenye shida. Kazi zake kiumbe huyu, kwanza, kupatanisha watu. Endapo watu wametarafiana, wamekimbiana, wamegombana, basi huyu kiumbe yeye kazi yake ni kupatanisha. Lakini kazi yake ya pili, kutoa pesa kwa masikini. Wewe masikini fukara, huna mbele wala nyuma, msingi wako wenyewe huna udandia dandia, biashara haiendi, vitu haviendi, kila unalolifanya kwako haliwi, wenzako wanafanikiwa ulioanza nao, lakini wewe uko pale pale zaidi ya kurudi nyuma. Mwanafunzi wangu unayepata tabu sana katika dunia hii, basi nimekuletea kiumbe huyu anaitwa Zubea, na imani hakuna mtu atakayemshindwa kumuita. Basi kiumbe huyu yuko kwa ajili yako kukupatia pesa. Jambo lake la tatu ni kukupa utawala. Kwa wewe unahitaji kumiliki dunia, kwa wewe unahitaji utawala sehemu yako binafsi, sehemu yako kwenye serikali, vitu binafsi, utawala wowote, cheo na mambo mengi sana, basi Zubea ana uwezo wa kufanya hayo mambo. Jambo la nne, heshima kwa viumbe. Sio kwa binadamu tu, bali kwa viumbe vyote vitakuheshimu, kukupenda na kukujali. Hata wanyama wako wa nyumbani watakupenda sana na kukujali sana. Mwanafunzi wangu, kikubwa usisahau kusubscribe channel hii na uende katika YouTube channel yangu mpya ya Babu Bidabida namba 2 ya Tarakimu Online TV. Basi huko utapata mambo mengi na usisahau kusubscribe. Lakini pia Zubea atakupa miujiza. Kazi yake ya tano, ana uwezo wa kufanya miujiza kwa mtu ambaye anayemmiliki. Lakini jambo la sita, hukupa haki ya kufanya au kuonewa. Endapo umeonewa, umedhurumiwa, umefanya mambo ambayo watu hawastahiki kufanyiwa, lakini wewe umefanyiwa, basi jambo la kwanza na jambo la sita kiumbe huyu anaweza kufanya. Jambo la saba, hujibu shida zote. Yaani shida zote Zubea anajibu kwa kutokana na uweredi wako na ufanyaji wako na manuizi yako na nia yako na utawala wako, whatever right, lakini yeye anajibu vitu vyote. Kiumbe huyu Zubea ni anatawaliwa na maraika Anaili, lakini pia mtawala wa jini wao mkuu ni Sehe Tahili. Je, kiumbe huyu anaitwa vipi? Je, kiumbe huyu tunamuita vipi?
Jinsi ya kumuita, kuna mambo mengi machache ambayo unastahiki kuyafanya. Kwanza, unahitajika kufunga kwa muda wa siku 8. Jambo la pili, jizuie na mambo ya hanasa, kuangalia video za ngono, kufanya mapenzi, yaani kufanya ngono, kufanya tendo la ndoa kwa mke wako au mume wako, lakini pia kuwa msafi muda wote, lakini pia swali, sali sana, lakini pia fanya uradi wake, soma maneno haya ya kumuita kwa siku zote mpaka siku ya 8 atakapowasili. Mwanafunzi wangu, leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021, na nimeamua kutoa somo hili namba 1 na litakuwa na mwendelezo wake namba 2, lakini mwendelezo wa somo hili la Zubeha namba 2 basi utajifunza katika YouTube channel yangu mpya. Njoo katika YouTube channel yangu mpya kwa siku husika. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kwa siku ya kesho Jumamosi nitatoa somo jipya kwa muda kama huu, namba 2 yake, na ni mwendelezo wa mwendelezo wa Zubeha, jinsi gani atakavyokuwa anafanya kazi katika mwili wako, atakupaje pete yake, na kama ukihitaji pete yake basi waweza kuipata kwa shilingi milioni 3 za Tanzania. Pia vile vile usisite na kazi zote ambazo anazofanya Zubeha, pia wewe waweza kumwamrisha na akafanya pia. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na Sekreta Luang kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wasiliana na Babu Bidabida moja kwa moja kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Namba hizi zinapatikana WhatsApp zote mbili, lakini pia ukitupigia kikawaida utatupata. Wasiliana na mimi na ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Usisahau kucomment chini kwenye comment section, kulike na kucomment na kusubscribe pia. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.